Lilifanyika jana lilitoka wapi?
Na wakazi wa kijiji cha Muna, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, walifunga barabara ya Limuru kuelekea Kiambu mjini kwa saa kadhaa wakilalamikia ajali iliyowaua wanawake watatu waliokuwa wakitoka kanisani. Ghadhabu yao inalenga hasa wageni na watalii wa ndani wanaozuru eneo hilo kila wikendi kwa anasa, kisha kuendesha magari kwa kasi na kusababisha maafa. Wakazi sasa wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa. Kimaku Chege na taarifa kamili.
Ni kizaazaa kilichoshuhudiwa katika kijiji cha Muna, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wakati wakazi wa eneo hili walipoifunga barabara ya kutoka Limuru hadi Kiambu mjini baada ya ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya wanawake watatu. Wakazi hawa wamelalamikia kasi ya magari na ukosefu wa usalama wa barabarani.
Wao wameenda wasichana wawili ni kazini zangu, unaona. Na ile kitu tungeomba kama familia, haki ionekane.
Hawa watu wanakunywa pombe. For example, kama huyu mtu alikuwa pale juu akakunywa pombe yake akasema nenda home. Kukuja hivi amekuta wamama wakitoka kanisa, walikuwa kando ya barabara, akawagonga akawamaliza wamama watatu.
Kwa mujibu wa walioshuhudia mkasa huo, gari lililowagonga wanawake hao lilikisiwa kuwa katika mwendo wa kasi. Wakazi sasa wakidai madereva wanaotembelea eneo hili hasa mwisho wa mwajuma wamegeuza barabara hiyo kuwa uwanja wa mashindano baada ya anasa.
Walikuwa wanatoka church wakihome. Na huyu driver ametoka na huko juu, ametoka pande ya Limuru, nasikia ni pale barabara nne na pombe zake, amekuja wakiwa kando ya barabara, amewafuruga, amewipe away.
Sababu hii barabara yetu imekuwa ya vifo, ndio sababu watu wa kutoka mbali wanakuja hapa, wanakuja kujifanya mambo mbaya kwa hii, wanakunywa pombe na
Hatutaki magari kwa barabara.
hatutaki hawa watu kusimama kwa mabarabara zetu katika hii ni T-zone, hatuwataki tena.
Kila weekend hii barabara tunaonanga visa mingi zaidi, especially ukiteremka pale Kameli hapo chini, unakuta hizi magari wamesimamisha kando ya barabara, majamaa wamechukua viti wamekalia hapa, mademu waka hapa, wengine unawakuta uji.
Kamanda wa polisi wa Limuru Mary Gachie amethibitisha ajali hiyo kwa njia ya simu na kuwataka madereva wanaotumia barabara hiyo kupunguza mwendo, huku wakazi wakihimiza serikali kuweka matuta karibu na kanisa, shule ya msingi ya Kiawaroga na ile ya upili ya Muna ili kudhibiti kasi ya magari.
Nyumba tunasikia ati kuna watu wamegongwa hapa. Tumekuja tumekuta ni wamama watatu. Kitu ya kwanza, polisi waajibike na kazi yao. Kitu ya pili, hii barabara at least iwekwe bump.
Kuna watu wengine wamepoteza, na kwa hivyo suluhisho ya kwanza ambayo ni ya haraka zaidi ni kuhakikisha serikali kuu imekuja na imewekeza bump kwa hii barabara, ndio at least watu wakikuja hata wako mbio wana slow kidogo, sababu hapa ndio kuko na kijiji watu wanaishi.
Kimaku Chege, KTN, kutoka kaunti ya Kiambu.
Tuelekee Mombasa ambapo seneta maalum Miraj Abdullahi na wapangaji wa zamani